Uliopitiliza. Wasiwasi ni sahihi, lakini uliopitiliza, hata sababu haieleweki, lakini yeye ana wasiwasi. Ukimtazama, mbona unanitazama, unataka kuniteka wewe nani? Ushaanza hapa, watu sio wazuri. Wasiwasi uliopitiliza, kila kitu anajishtukia. Hiyo ni changamoto. Hizi dalili zikienda pasipo kutafutiwa ufumbuzi, zinaweza zikachochea vinasaba vya msingi vile vya kuzaliwa, ambavyo kumba hivyo vipo vilikuwa vinasubiri tu mazingira fulani ya udhaifu wa kubeba, vinayeyuka naye. Mwishoni tunapata dalili za baadaye, ambapo sasa hali ya mambo ndio inazidi kuwa tete. Dalili za baadaye, anaweza akaanza kuona au kusikia vitu ambavyo havina uhalisia. Huyu anakuja, anakuja, anajikuta washakuja hapa wananifuatilia. Akiona mtu yote, washakuja ile gari, basi atakuwa anafuata nini wale? Sijui kama ushakutana na hali kama hii, lakini dalili ambazo sasa zishaanza kuwa kubwa, huyu mtu anaanza sasa kujitenga na sisi, anaanza kujitenga na sisi kwenye jamii. Kama ni mama, hatumuoni mama yake bora, atatilia mashaka hadi mme wake aseme ana nia ovu na yeye, watoto ana nia ovu na yeye, mchungaji ana nia ovu, watu wote anaowaona sio watu wazuri, anaona vitu ambavyo wengine hatuvioni. Hali ishaanza kuwa tete, kuongea mwenyewe au kutokuongea kabisa, anakuwa yuko muted, anakuangalia tu. Na mnaweza mkawa mnawasiliana hata kwa kuandika, naye anakujibu kwa kuandika.